Na mtazamaji, Rais William Ruto amepinga madai kuwa kanisa analojenga Ikuluni litagharimu shilingi bilioni 1.2, huku akishikilia kuwa ataendelea na ujenzi wa kanisa hilo. Ruto hata hivyo amekwepa kusema gharama ya ujenzi wa kanisa hilo, huku akimjibu askofu mkuu wa makanisa ya Kianglikana nchini Jackson Ole Sapit kuhusu ni nani atakayekuwa askofu wa kanisa hilo na Ikulu. Haya yakijiri, naye seneta wa Busia Okiya Omtatah akidai kuwa Rais William Ruto anadanganya kuwa atatumia pesa zake binafsi kujenga kanisa hilo, huku akishikilia ni ushuru wa wananchi unaotumika visivyo.
Hagai 1 mstari wa 4. Mungu anauliza, nyinyi mnaishi kwa manyumba mazuri, hata imewekwa mbao mzuri, alafu nyumba ya Mungu imeharibika. Hiyo swali nikiulizwa, nikienda nikipatana na Mungu, mnataka nijibu namna gani? Unajua iko fitina mingi. Wacha niwaambie, shetani ashindwe. Shetani ashindwe mfululizo. Bishop ameniambia hii imefanywa makadirio ni 350 million. Mjengo ya kanisa ya ghorofa ngapi? 11. Sasa niwaulize, kanisa ya kutosha watu 300 inaweza kufika shilingi bilioni? Tafadhali nawaomba tuheshimu neno la Mungu. Wale wako pale State House ni Wakenya kama wengine, ni Wakristo kama wengine. Tuko mpaka na chaplain. Nilisikia askofu mmoja akiuliza nani atakuwa bishop ya hiyo kanisa. Ile chaplain, tuko na chaplain ambaye anaendelea mpaka saa hii. Nilimkuta pale, si mimi kumwandika, nilimkuta pale akiwa chaplain. Ataendelea tu na hiyo kanisa vile ilivyo. Na nimesema hatutatumia pesa ya serikali kujenga ile kanisa.
And so we are saying that the President Ruto should stop his lies of telling Kenyans that he's going to use his own money to build that church. The budget clearly shows that Parliament smuggled some amount of money, 3 billion shillings, into the budget through an illegal supplementary structure to allow him that war chest that he's using the way he wants. So other than the fact that the land is public land, which cannot be appropriated at his whims, or whose use cannot be changed from being a state house to being a church, and contrary to the fact that we do not have a state religion and therefore public land cannot host a church or any shrine of whatever nature, President Ruto is using public money. 3 billion shillings has been given to him to play around with. And part of his games include building that church. So he should stop telling us that he can cough that money out. And if he can cough that money out, can he explain how he earned the money? Can he explain how he earned the money? Because you cannot just be giving money you have not earned. Let him bring us his balance sheet and tell us how he earned that money. How much are his companies making? Where is he making these colossal amounts of money from? Every other day he's throwing money around.